Karibuni wapendwa, karibuni wapendwa, tutoe damu. Sisi kama Wakristo tunasema damu ya Yesu imetenda mema. Damu ya Yesu imeshaisha. Damu ya Hananja itende mema. Damu ya Angela itende mema. Damu yako ya Kinondoni itende mema, watu wengine wapone. Jamani mbarikiwe sana. Mivumoni njoni tutoe damu na tutakumbukwa. Damu tumepewa na Mungu, tuokoe maisha ya wengine. Sadaka wengine mnatoa tunapiga sisi, lakini mkitoa damu wanapata watu wengi. Njoni mtoe damu. Mkitupa sadaka tunanunua magari maprado. Toeni damu inawapata wengine, maisha yanaendelea. Sio kwamba kutoa sadaka ni mbaya, lakini soeni sadaka na damu. Kama una mane una damu, njoo utoe, maisha yaendelee. Na mimi utanikuta siku ile golikipa, mtashangaa ndio golikipa nakuwa kama Mensa Ponda Mali. Mpira unapigwa unadaka, narudisha, kapiga kapiga piga pale, kampa pale, kampa pale, maisha yanaendelea.
Kwa majina naitwa Angela Seti. Leo hii hapa tunachezesha bonanza la damu salama, bonanza lenye nia na madhumuni ya kuhamasisha uchangiaji wa damu salama, ambapo tarehe 6 mwezi wa 5 tutakuwa tuna event ya uchangiaji wa damu salama ambapo itafanyika hapa Wazo Mivumoni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 8 mchana. Kikubwa kabisa ambacho kimetuweka hapa ni kutoa hamasa kwa wachezaji, lakini vile vile kwa watu wengine mbalimbali kushiriki kwa namna moja ama nyingine kuja tarehe 6 kuchangia damu kwa ajili ya kusaidia wenzetu ambao wana uhitaji. Kwa bonanza hili litaanza hapa na tayari timu 6 zinashiriki hapa na wengine wanaendelea kufika, lakini ambao wamefika mpaka sasa ni timu 6 tayari. Nashukuru sana, lakini vile vile nawaomba wana Mivumoni, wana Wazo, Kinondoni na Dar es Salaam kwa ujumla, karibuni sana, tuungane tarehe 6 mwezi wa 5 ambapo itakuwa ni Jumamosi, tukutane hapa kwa nia njema kabisa ya kuchangia damu. Tunachangia damu kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu wenye uhitaji ambao wako mahospitali mbalimbali hapa Dar es Salaam, lakini vile vile kwa watu, kwa makanisa, taasisi, yeyote yule ambaye anawishiwa kuja kuchangia damu kwa hiari, tunamwalika tarehe 6. Nitakuwa wa kwanza kuchangia damu, naombeni wengine mje mniunge mkono, tuchangie damu, tusaidie watu wenye uhitaji.
Oh, naitwa Richard Jackson Hananja. Tupo hapa kwa ajili ya bonanza la uchezaji wa mpira kwa ajili ya lengo kubwa la kilele ya tarehe 6 mwezi wa 5, uchangiaji wa damu salama hapa Mivumoni maeneo ya Wazo saa 3 asubuhi. Na hawa vijana tumewakusanya kucheza mpira ili tutie elimu kwao, lakini pia wenyewe pia wajitokeze kuchangia damu. Kwa yule ambaye afya yake sio nzuri aje tuwapate elimu. Na tunatamani watu wengi waje kwa ajili ya kupata elimu na hamasa ya kuchangia damu, ambazo damu tunazopata hospitali sio za kwetu. Kuna watu ambao wamechangia kwa ajili ya familia zetu. Kwa hiyo na sisi pia tuchangie. Kwa hiyo kwa ajili ya kufikia hilo jambo la tarehe 6 mwezi wa 5, tumeona tuandae hii bonanza ili kutengeneza hamasa na watu waone na kutengeneza elimu kwa vijana hawa. Lazima tuwatengeneze vijana wetu kujua wazo la kuchangia damu. Kama mimi mchungaji, wakati mwingine tunawaambia watu wachangie sadaka. Lakini wakati mwingine sio lazima mtu awe na sadaka. Kama ana sadaka ataleta damu yake. Damu itasaidia mwingine, maisha yataendelea. Sasa nimekuja na ufunuo mpya, badala ya kuchangia hela, hela yenyewe haitoshi, mtu ana jero, changia damu. Damu tunasonga mbele, maisha yanaendelea. Changia damu kwa ajili ya wengine ili uhai uendelee wa maisha. Damu ulionayo sio ya kwako, hata kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo karibuni sana tarehe 6 mwezi wa 5 saa 3 asubuhi hapa Wazo Mivumoni, ili tushiriki pamoja kuchangia damu. Umepewa damu na Mungu, kama wengine hawana damu watolee. Damu tumepata bure kama neema. Na ukiona una damu nyingi mtukuze Mungu. Wengine wanakula mchicha, wanakula tembele, damu inagoma. Wewe unayo kibao, njoo utoe ili wengine wasonge mbele. Mimi mwenyewe katika umri huu, raia wa nchi mbili mbinguni na duniani, siwezi kutoa, ila nitakuja nipate elimu. Tuhamasishe wengine. Sisi hapa nikitembea kama nacheza step, nikitoa damu naweza nikangoka. Kwa sheria inakataa wakati mwingine umri kama usitoe damu. Lakini mimi nihamasishe wengine, watoto wetu, vijana wetu waje watoe damu. Lakini tunafikia hili kwa ajili ya michezo pia. Michezo ni afya, michezo ni ajira. Watu waje waone vijana hao wanakanyaga ball. Tuna vipaji huku zaidi ya Pele huku, ila hawaonekani. Sasa siku ya njoni pia muwaone. Pamoja na kuchangia damu, mnaweza mkachukua wachezaji hapa. Tuna wachezaji kibao. Mimi ndio mlezi wa wachezaji hao. Hapa Madale panda vipaji sio mchezo. Watu wanakanyaga ball, ball control, ball balance, ball brain hapa ipo hapa. Njoo uone vipaji hapa. Maisha yanaendelea. Wakati mwingine wanapungukiwa hata jezi. Tunahamasisha hivi mwaletee jezi, mipira, lakini pia mje mchague wachezaji huku. Kuna wachezaji huku warefu, sio kama vimo vyetu vya maandamano wapo huku. Kuna wachezaji wana fiziki kabisa, unaona huyu mchezaji. Kwa hiyo unapokuja hapa sio kuchangia damu tu, lakini pia hata kupata vipaji. Kuna wachezaji wapo. Njooni tarehe 6 mwezi wa 5, mtashangaa. Lakini kuanzia leo Bonanza linaendelea. Njooni mchague hapa mfanye scout, sio mwende mbali huko scout. Njooni hapa mfanye scout Madale, mtaona wachezaji hapa. Mimi niwahamasishe vijana wanajitolea, lakini pia watapata elimu ya utoaji wa damu, lakini pia tunawahamasisha Kinondoni, Wazo, Madale, Kunduchi, njooni tarehe 6 Mivumoni, njooni tutoe damu na tutakumbukwa. Damu tumepewa na Mungu, tuokoe maisha ya wengine. Sadaka wengine mnatoa tunapiga sisi, lakini mkitoa damu wanapata watu wengi. Njooni mtoe damu. Mkitupa sadaka tunanunua magari maprado. Toeni damu inawapata wengine, maisha yanaendelea. Sio kwamba kutoa sadaka ni mbaya, lakini soeni sadaka na damu. Kama huna mane una damu. Njoo utoe, maisha yaendelee. Na mimi utanikuta siku ile golikipa. Mtashangaa ndio golikipa nakuwa kama Mensa Ponda Mali. Mpira unapigwa unadaka, narudisha, kapiga kapiga piga pale, kampa pale kampa pale. Maisha yanaendelea. Tunawaalika Dar es Salaam mzima. Viongozi mbalimbali watakuwepo na mimi nitakuwepo. Mimi ndio mlezi pamoja na Angela. Mimi mlezi na mwanahabari Angela. Mimi mlezi. Njooni, njooni. Sasa hivi hamasa yetu Dar es Salaam mzima watu watoe damu, wachangie damu. Tutakuwa na damu salama, watu wa Muhimbili watakuwepo na watu mbalimbali watakuwepo. Karibuni wapendwa, karibuni wapendwa, tutoe damu. Sisi kama Wakristo tunasema damu ya Yesu imetenda mema. Damu ya Yesu imeshaisha. Damu ya Hananja itende mema. Damu ya Angela itende mema. Damu yako ya Kinondoni itende mema, watu wengine wapone. Jamani mbarikiwe sana.
Sawa, mchungaji, watu hawachangii damu kwa sababu wanasema niliwahi kuchangia damu na baada ya kuchangia damu siku mimi nimekuja kupata matatizo, niliuziwa damu. Sasa kama mimi nikienda kutibiwa na shida naambiwa damu nilipie, lakini huku tunachangishana. Yani hoja ya kwamba mimi naweza kutoa bure leo nachangia kwa upendo, lakini mimi nikienda nakaenda kukutana na changamoto kule. Of course kuna upande wa majibu ya kidaktari, lakini wewe tusaidie kimentality tu, akili ya mwanadamu kwenye swala la kusaidia, huku akiona kwamba mimi naweza kusaidia leo, lakini mimi kesho hospitali nikadaiwa pesa kwa ajili ya kupata damu. Tell us.
Akija hapa atapata majibu sahihi kutoka kwa madaktari ambao wanahusika. Mimi hapa angeniuliza majibu ya mistari ya Biblia, maswali kama hayo ningetoa jibu la mistari ya Biblia. Lakini hayo majibu aje apate majibu sahihi na madaktari. Siku ile ndo atathibitishiwa kwamba kama uliuziwa ilikuwa bahati mbaya. Imetokea tu kengeufu wa mtu, lakini kama wewe uliwahi kutoa damu unakuwa na cheti chako juu, utapata damu bure. Ikitokea kwa mtu mmoja makosa haiwezi kuwa watu wote duniani. Kwa hiyo siku ile aje mtu wa namna hiyo, swali lako la msingi na zuri, atakuta watu wa kutoa majibu sahihi wanaohusika na damu salama kutoka hospitali kubwa nchi hii, watampa majibu sahihi.
Sawa, tulete kibiblia kwenye swala tu la kawaida la kumsaidia mtu. Kuna ulazima kwamba napomsaidia mtu nitarajie hapo.
Wema ni akiba. Wakati mwingine unafanya wema ni akiba, tenda wema ni akiba wema. Kwa hiyo ukitoa wakati mwingine inaweza ikakutokea jambo. Ndio maana ukichangia harusi ya mtu na mwanao unasubiri wamchangie. Wakati mwingine wema ni akiba. Unaweza kutoa ikawa isitokee hivi, lakini unaweza kuweka wema ni akiba. Sio lazima itokee kwako. Kama ukupewa wewe damu, mwanao, shemeji yako, mchumba wako, anaweza akapata, sio lazima iwe wewe. Na wewe vitu unavyopata duniani hujafanya wewe. Unakuta tayari watu wamefanya. Fanya hata kwa ajili ya wengine, sio wewe tu peke yako. Kwa hiyo naweza kufanya mimi kutoa damu sio kwa ajili yangu mimi, kwa ajili ya watoto wangu, shemeji yangu, mjomba wangu, rafiki yangu, wacheza mipira, watu mbalimbali wana michezo watapata damu hiyo. Kwa hiyo tunatakiwa kutoa sio kwa ajili yetu tu, tunatoa hata kwa ajili ya wengine. Tumeumbwa kwa ajili ya kusaidiwa wengine, hatukuumbwa kwa ajili ya kusaidiwa. Kwa hiyo wazo langu nikitoa mwingine atanufaika, kwa sababu vitu ninavyotumia mimi sio vya kwangu. Hata barabara wakati mwingine sikuchangia, walichangia watu wengine. Uhuru wa nchi mimi sikuwepo, Nyerere hayupo duniani, mimi uhuru natamba, nasonga mbele. Kwa hiyo watu wengine wametoa damu zao kwa ajili yetu, sio kwa ajili ya wengine. Wanajeshi kule Uganda kwenye vita vya Uganda wamemwaga damu, sisi tunakula blueberry na mikate huko. Maisha ndivyo yalivyo. Wenzetu wamekufa, sisi tunapiga blueberry na mikate na tukaimba viwimbo fyeka fyeka poli tumkamate bundi huyo. Tuko huku da. Wenzetu mtoto unalia mjegeja. Kwa hiyo sio lazima nikitoa mimi nipate mimi. Wenzetu wamwaga damu zao, sisi tuko salama. South Africa kina Mandela wamehangaika, kina nani wamehangaika, wao kwa salama leo. Watu waliojitoa muhanga, kina Jomo Kenyatta wamejitoa muhanga, watu wengine wako na maisha mazuri. Kwa hiyo lazima tujenge kitu cha namna, sio lazima nilipwe mimi. Kuna watu wengine.
Sawa. Mimi naitwa Tyson Kasela, ni mchezaji wa timu ya Stone Fire Kisanga, lakini nipo hapa kwa niaba ya timu zote ambazo zitashiriki zoezi hili la leo. Bonanza kwa ajili ya kuelekea kilele cha tarehe 6 cha kuchangia damu salama kwa ajili ya kuokoa maisha ya wenzetu. Kwa hivyo niko hapa kama mwakilishi wa timu yangu, lakini mwakilishi wa timu zote zinazoshiriki bonanza hili. Ninawakaribisha sana watu wote wa kanda hii ya Kinondoni, wilaya zote za Dar es Salaam, pamoja na wananchi wote ambao watakuwa eneo karibu na hili ama mbali, waje kwa ajili ya kuchangia damu salama siku hiyo ya tarehe 6. Kwa hiyo dhumuni la bonanza hili naomba libaki pale kwamba kwa ajili ya kuchangia damu salama kuokoa maisha ya wenzetu. Naomba kwa nafasi. Okay.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
HBTV,